Kisa hicho kilichotokea mwezi jana katika makazi ya polisi ya Bondeni na kuacha Fanis Nyabaro na dadake Ruth Nyabaro na majeraha kadhaa walipomwagiwa mafuta ya petroli na kisha kuwashwa moto. Inakisiwa kuwa mshukiwa na mwenda zake walikuwa na uhusiano kisha kuachana, na kuwa mshukiwa alikuwa akimtishia mama huyo kabla ya kutekeleza unyama huo. Ikizingatiwa kuwa wawili hao wangali wako katika hali mahututi, mahakama imemtaka mshukiwa kusalia rumande huku uchunguzi ukiendelea. Kesi hiyo inatarajiwa kusikizwa tarehe 13 mwezi huu. Kwingineko, familia 56 waliohamishwa kufuatia maporomoko yaliyoshuhudiwa wakati wa msimu wa mvua katika maeneo ya Kiharu, kaunti ya Murang'a, kwa mara nyingine hawana makazi. Baada ya mafuriko walikaa katika shule ya msingi ya Kahatia, ila sasa kufuatia kuanza kwa muhula wa kwanza wanalazimika kutafuta makazi mbadala.
Kule mtu anaenda wanataka pesa, hakuna pesa. Akiuliza mimi, ngoje utaletewa. Utaletewa ni nani? Sifu alisema ati tutaona mtu wa kuangalia hiyo nyumba, hatuoni. Sasa nauliza, kwa kujenga, kwa kukaa, tutakaa wapi na mtajengea sisi wapi? Fanyeni vile kwa haraka, maana yake hata watoto wetu wanaona tabu sana sana sana.
Baadhi ya wakazi walitafuta nyumba za kukodi, ila hali ngumu ya kiuchumi inawatatiza, na hivi karibuni wanadai kuwa hawataweza kulipa kodi, na kwa wale walio na familia ni vigumu kuishi katika hali hizi ngumu.
Sisi hatulali, tunakesha kuomba wakati wote. Tukiona mtu ametokea na shati nyeupe huko nje, tunaona kama wale wanatuletea pesa ndio wamekuja, na ikiwa si hivyo basi itabidi turudi huko ambaye tulitoka.
Kwa sasa wameiomba serikali kuingilia kati ili waweze kurejea katika maisha yao ya hapo awali. Robi Omondi, K24, saa 1.